Hakuna mzazi anayekubali mwanaye aharibikiwe na hakuna mzazi anayekubali mwanaye awe na mienendo michafu. Mimi kama mzazi lazima nimeumia kitu kama hicho, kwa sababu nimeona kitu ambacho sio sahihi. Ikiwa kama mtoto nimemlea mwenyewe, nimemzaa mwenyewe, nimempa majukumu yote mimi mwenyewe, afu leo hii anakuja kutangazika na matendo machafu, lazima niumie. Na sio mimi tu, kwa mzazi yeyote yule lazima ataumia. Kwa hiki nimeumia sana ndani ya moyo wangu, sana zaidi ya sana.
Naitwa Kutu Mkenya au Mkenya Makope. Nenda pale YouTube, andika Maks Media. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Kazi zipo mingi tu, mambo moto moto. Tukutane Maks Media.
Wewe kama mzazi nadhani una watoto kama ambavyo mama ambavyo anatakiwa kuitwa. Ili uwe mama lazima uwe na watoto, lakini pia unaweza kawa mama ukawa na watoto wa kufikia. Kwa hiki ambacho Sister Joan ambaye anajiita Sister Joan kumsema vibaya mama yake mdogo, kumwataki mama yake mdogo. Hivi iliwahi tokea labda wewe mfano mtoto wako akamwataki mdogo wako?
Hapana, hajawahi kutokea. Na hata kama itatokea hivyo lazima nitamwita chini, nitamkanya.
Utamkanya.
Nitamwambia hivyo vitu acha. Ila atabaki kwa mama, jaribu kuwa na heshima naye. Amekukosea, niambie, tukae naye chini tunaongea, lakini sio kwenda kuyazungumza tu kila mtu akayasikia ya ukweli ya uongo, hivyo vitu mimi sivitaki. Lakini kwa hili sijapenda kitendo tu cha vitu kuweka katika mitandao. Sijapenda kwa sababu vinatembea dunia nzima, kila mtu anajua. Mwisho wa siku sasa Martha mpaka anadharaulika. Wewe fikiria sasa hivi mpaka watoto wadogo watafikia hatua kumdharau Martha kutokana na hichi kicho trend kwenye mitandao. Sio sahihi.
Okay.
Ni kibaya, ni kibaya, ni kibaya. Wewe huwezi kumwambia mwenzako mara sijui anasagana, mara hiyo, ni vitu vya ajabu ajabu, ina hata kusimulia saa nyingine unajisikia vibaya.
Unavyomwona Joan ni dada wa namna gani?
Mimi namuona ni mdada wa kawaida tu, kama madada wengine.
Okay. Kwa hiki ambacho kimezungumzwa.
Kwa hiki labda yeye mwenyewe labda anafurahiwa. Kwa kweli mimi sijamsikia akiongea mwenyewe live mdomoni.
Ameandika.
Sijui, naona tu maandishi. Ila yeye mwenyewe kuongea mdomoni kabisa hiki na hiki sijawahi. Hivi vyote naona tu vinaandikwa mtandaoni. Sasa sijui kama ni wao wenyewe ndo wanaandika au kuna watu tu ndo wanaandika, lakini kupitia majina yao ndo wanapachikwa, mimi sielewi mpaka dakika hii.
Kinacholeta kigugumizi kwa watu ni kwamba Martha hajazungumza chochote hadi sasa hivi. Ndio maana watu wanajiuliza, je, hizi tuhuma ni za kweli? Kuhusiana na Joan, na kwa nini Joan awe na mamlaka ya kuzungumza kuliko mama yake ambaye anajiita Martha?
Na ndio maana mimi nasemaje, mimi uhakika kwa hawa watu mimi sina uhakika 100%. Uhakika kamili, yani nikimsikia mwenyewe Martha akiongea hapo ningejua kweli. Lakini yeye mwenyewe yuko kimya, nafuatilia tu, naona tu maneno maneno yanaandikwa kwenye mitandao hivi na hivi, maandishi tu. Lakini yeye mwenyewe sauti yake kuisikia akiongea kama mimi hivi na hivi sijasikia. Kwa hiyo mimi naona hizi inawezekana zikahakiki au labda kuchafuliana majina. Na kama kuchafuliana majina kwa staili hii, hii sio tabia nzuri. Ndio narudia pale pale, hii tabia aache. Kama Joan anafanya hivi kwa niaba ya kutaka kumchafulia Martha, haipendezi. Kama anagomvi naye, anabifu naye, kuna watu wakubwa kuweza kuongea nao, akamkalisha chini wakaongea wakayamaliza tofauti zao. Au kama anadaiana, anaweza akamuita akaongea, akaongea, wakajadiliana, wakamalizana madeni yao, lakini sio kwenda kuchafuliana maneno mazito kama hivi. Wewe fikiria Martha na mtoto wake wa kiume, anavyoona mamake mtandaoni mambo ya kijingajinga anavyoelezeka, yule mtoto anajisikia vipi? Ina maana anamharibu kisaikolojia yule mtoto. Maana kila kikaa anaona, kumbe mamangu kazi anafanya ni hivi, kazi anafanya kumbe ni hivi hivi na udada hivi, inakuwa leti picha nzuri. Kwa nini unataka kumharibu mtoto?
Unahisi hayo mambo yote ambayo yanajitokeza sasa hivi kumchafua Martha, kwa vile ambavyo inatokea, sijui kwa sababu hakuna mtu ambaye ana ushahidi wa asilimia zote. Unahisi ni kwa sababu kwamba Martha hana mume ndio maana watu wengi wameingia, kila mmoja anaongea kwake?
Kuwa na mume sio sababu. Watu tu mimi nahisi labda tabia zao tu. Na uzuri na yeye mwenyewe kinachowafanya wao wazidi kulopoka kutokana na yeye mwenyewe ameamua kunyamaza kimya, hajibu chochote. Na ndio maana hawa wanapata nguvu, wanaona huyu mtu kila tunapojaribu kutupia maneno haya hatujibu wala nini. Basi nao wanazidi kuongea. Lakini mimi namsifu Martha, akaze buti hivyo hivyo. Kama ni kweli au kama wanamchafulia, nyamaze kimya, siwajibu. Kwa sababu atakavyojibu nao utaonekana mpumbavu. Kwa hiyo ili wote msionekane wapumbavu, bora mmoja aonekane mjinga. Sasa mimi naomba tu Martha baki hivyo hivyo aonekane mjinga. Kwa hao waache wapumbavu, alopoke alopoke alopoke. Mwisho wa siku atanyamaza wenyewe, maisha yanaenda.
Aise, maneno mengi yamezungumzwa. Watu wamezungumza kwa namna moja ama nyingine, lakini pia kuhusiana na Martha, kuhusiana na Joan, kuhusiana na Beatrice.
Beatrice alizungumza kwa uchungu sana, aliongea kwa uchungu sana kwamba ilifika mahali hata yeye mwenyewe ampigii mama yake, lakini kwa sasa hivi anakumbuka kwamba kuna moja, mbili, tatu kuhusiana na wazazi wake, maagano ya kishetani nadhani unayafahamu. Ili uwe mtu maarufu, ili uwe mtu ambaye unatakiwa kuheshimika na watu, uwe mtu na uwe na mtu na ambaye unamiliki pesa. Unafahamu vipi kuhusiana na maagano?
Mimi magano tunaona mara nyingine wanasema mara uwe mtoto wako, uwe mama yako mzazi ndio unakuwa tajiri. Sina uhakika nayo kwa sababu mimi hivyo vitu sinaga imani navyo, lakini nasikia baadhi ya watu kwamba hivi vitu ukifuatisha imani zao hizo basi masharti yao uwe mama, uwe mtoto, unatoka kimaisha unakuwa milionea, unakuwa tajiri. Sasa sijui kwa Martha kama nina ukweli au ni uongo, kwa sababu yule ni mtu wa Mungu. Kwa hiyo mimi hivi vitu siviamini sana sana, yani siamini kabisa kama ni kweli.
Sawa. Ungekutana na Martha sasa hivi ungemshauri ni kitu gani?
Mimi Martha ningemshauri kwamba moja, kutokana na hizi skendo anazosema sema mtandaoni, moja, anyamaze kimya tu asiwajibu, kwa sababu atakapojaribu kuwajibu mambo yatazidi kuwa makubwa. Kwa hiyo ina maana mtandaoni mambo ndio yatazidi tu kwa uchafu chafu unatendeka. Cha msingi Martha aende tu kwa viongozi wa dini, kuna wachungaji wake wa karibu ambao amezoeana nao, watu wake wa karibu, akaongee nao vile vile, aelezea matatizo, waitwe huyo Joan, aitwe na huyo mdogo wake Beatrice, kama na mama atakuwepo aitwe chini, wakae wayaongee ili wayamalize. Lakini sio kwa faida mitandaoni watu, haipendezi. Haipendezi kwa watu faida mitandaoni.
Sawa. Umekutana na Sister Joan, mwanadada ambaye machachari sana, watu wengi wamesema amechachuka kutokana na kumjibu Beatrice. Amezungumza maneno mengi sana hadi kudai kwamba mimi na mali uweze unifikii, najenga nyumba Kigamboni, na miliki gari, na miliki duka la nguo, unifikii chochote.
Huyo Beatrice na mwenzake Joan, kama wenyewe wana mabifu yao, na mara nyingi haya mabifu yao, unajua wasichana, mimi ndio siku zote naongea, wasichana unajua mambo yao, inawezekana wamechukuliwa na mabwana.
Joan,
Kwa hiyo kila mtu ana hasira na mwenzie. Sasa mimi vile vile nawasia kama wasichana, kama wana mabifu yao ya ajabu ya namna hiyo, wasitaki kuwapa watu faida mtandaoni. Vile vile naomba waite watu wakae chini wayamalize. Mambo ya mtandaoni hayapendezi. Hayaleti sifa nzuri, zinaleta sifa chafu. Wao wenyewe wanaona kiki lakini ni sifa chafu. Wakae chini wayamalize wenyewe kimya kimya, maisha yaende basi. Mambo ya mtandaoni tumechoka, wachane nayo. Mtandaoni tuangalie vitu vya msingi sasa hivi vya maana basi, lakini sio kiki zao za ajabu ajabu hizo hazileti faida yoyote.
kama mzazi upendi kitu gani kutoka kwa binti?
Kama mzazi kwanza mimi sipendi mwanangu awe na skendo chafu. Hususan kama hizo nije kusikia mwanangu awe msagaji, iko kitu ndo naumia. Hamna kitu ninachoumia kama hicho. Nijisikie mwanangu sijui msagaji, kwa kweli naumia. Naumia sana. Hamna kitu nisichokipenda kama hicho. Tena ninaumia. Kwa kweli iko ndo namba moja, sipendi kusikia iko kitu.
Ukiambia mwanao msagaji,
Naumia vibaya mno. Inakuwaje mpaka amefikia hatua hiyo ya kuwa msagaji? Kwa kweli mimi mwenyewe lazima nichanganye. Tena atanichanganya. Sipendi hiyo tabia.
wewe unajuaje kama mwanao hawezi kufanya vitu kama hivi?
Unajua unavyokaa na mtoto mwenendo yao utajua tu. Mimi mtu mzima najua mwanangu jinsi nilivyomlea, sinamuelewa jinsi alivyo. Na najua ataishi na watu yale makundi makundi atakayokaa nao, lakini kadri atakavyorudi kwangu atakavyomchunguza nitajua kama mwanangu kabadilika. Na mara nyingi mtoto wako mpaka anafikia hatua kwa msagaji, wewe mzazi muda mwingine unaweza ukausijua. Unajua siku zote tabia ya mtoto muda mwingine mzazi huwezi jua kama mwanao mwizi, ila watu mtu wa nje ndo anamjua tabia ya mtoto wako. Wewe mzazi mtoto wako mjui tabia yake, ila mtu wa nje anaijua tabia ya mtoto wako. Anaweza kaiba nje, mtu wa nje anakufuata. Unajua mwanao mwizi, kaiba kitu fulani. Sasa wewe mzazi kama utakuwa una akili mbovu utaanza kujibishana naye. Saa ngapi mmuone utaanza kutukana naye. Wewe mtu namna hiyo anapokuambia wewe itikia sawa, fanya uchunguzi. Anaweza akavuta bangi nje tu mwanangu vuta bangi, wewe usijue. Lakini ukiambiwa unaweza ukamaki. Kama mzazi na kitimamu utakaa utachunguza. Ninachoambia ni sahihi. Lazima tu utafanya uchunguzi na utagundua, mwanangu kumbe kaingia kwenye skendo hizi. Kwa hiyo mimi ndio hicho tu.
Wanasema yule dada Joan anajihusisha na imani za kishirikina, ndio maana amemshika sana Martha.
Inawezekana imani yake mwenyewe. Mimi siwezi kuamini sana kwa sababu kama anaenda kwenye uganga wake, kwenye ushirikiano wake, mimi siwezi jua kwa sababu mimi simuoni kama anaenda mwenyewe kisiri kwake. Kwa hiyo mimi hivyo vitu siwezi jua.
Kipi ambacho kimekuuma sana kwa hili?
Akichoniuma sana hiki skendo za mambo kusagana sagana na kumtangazia mwenzie kwenye mtandao, na ukiangalia yule ni mtu wa Mungu, anaimba nyimbo za kumwabudu Mungu, yani hicho kitu mimi ndo nimeumia. Angalia kwanza na nyimbo anazoimba mwenzako, alafu na hii skendo unaenda kumtangazia mtandaoni, vinaendana? Yaani nimeona kama sifa chafu mbovu ambayo haifai kabisa kumtangazia mtu wa namna hiyo.